Kazi tumejipanga na itakuwa mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa.
Haleluya, chuma chuma.
Hata kama unasali niache, lakini bado kuna vidhambi unavifanya.
Unapigwa.
Waliosema njoo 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 kwa Yesu kuna uzima tele. Ukiwa unasali na dhambi zipo na umalaya upo, utasikia njoo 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 kwa Yesu kuna magonjwa tele, njoo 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 kwa Yesu kuna madeni tele, njoo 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 kwa Yesu kuna mizigo tele, njoo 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 kwa Yesu kuna stresi tele.
Njoo kwa Yesu, kuna tupisi kali. Naam, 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 naam.
Yaani nikalokole, nikajamaa kanaenda kanisani, nikajamaa kameokoka, lakini bado vitu vya dunia kanapenda kwenda navyo. Yesu anasema njoo kwangu nitakuvua mizigo. Bado kameenda kanisani kanacheza kwaya, lakini umomo kwenye kaya, kwenye kwaya kanazoimba na umalaya umo na uongo umo, minisketi vipo na inakuwaje?
Unajua sisi wa kidijitali tuna kizaa sana, sisi tunapenda sana vya pokea pokea kwa jina la Yesu.
Wanahesabiwa haki bure kwa njia ya msamaha na ukombozi uliopo katika Kristo Yesu. Wote wameibiwa nyota, ndio maana wamepungukiwa kung'ara.
Watu tukavisha akili zetu na mili yetu, tunataka tuangetokea tu jamaa mwenyewe achilie hivyo vitu, na hapo ndipo jamaa wanapigia hela za kueleza wao, wamechuma chao wamesepa.
Waongo, matapeli, waongo, matapeli, wezi, vibaka, kwa jina la Yesu, vibaka, waongo, waizi, waganga wa kienyeji kabisa. Kilichofanya mtu anaishi kwa shida ni dhambi. Shughulikia dhambi, si tunakuambia njoo ushughulikie dhambi. Ulipewa maelekezo, umekosea hapa na hapa, ndio maana umepata vidonda vya tumbo. Ukiacha hiki na hiki, vidonda vya tumbo Mungu anaondoa. Ugonjwa uliopata baada ya kufanya makosa, ukipatana na Mungu, makosa aliyoleta matatizo yakishaondoka, na yale matatizo yanaondoka. Ndio. Kinacholeta shida na magonjwa ni dhambi. Dhambi ilipoingia, mwanadamu akaanza kufa, akaanza kupata shida, akaanza kuhangaika, akaanza kutafuta angalau lipate furaha. Akasikiliza mziki wa Bongo Flava ukazidi kumvuruga zaidi. Akasema ninywe pombe nipoteze mawazo, akazidi kununua mawazo ya zaidi. Akasema ngoja nizini na hata kama mwanamke kamejazia makalio, kameumbwa umbo namba 8, si kamekaa namba 9, sijui chichi chichi bonge nizini nako aka moyo wangu utatulia. Kila alikojaribu kutafuta suluhisho akajikuta anazidi kujiongezea matatizo. Alivyoamina akapata na magonjwa. Alivyozini na Juma akajikuta akapata kiswende. Alivyozini na Mwajuma akajikuta amepata gono. Hayo yote sio yote imeibiwa, ulitenda dhambi, umepata matatizo. Kweli kabisa. Shughulikia dhambi. Yesu alikuja kudili na dhambi, alikuja kushughulika na dhambi. Baba yangu, dhambi ikiondoka, amani inaingia.